Maandamano haya yana maana kwa Chadema zaidi walioandaa, maana kusema kwa vyama vyote viliyakataa maandamano.
Ndio.
Kwa hiyo tukiwatwisha huu mzigo, wanaweza baadaye kutuambia kwamba hamkutendea haki, lakini swala msingi ni kwamba kwa Chadema na baadaye bana labda za vingine baadaye vitakapokuja kuona sababu, yana maana kwamba serikali haina ukatili kiasi hicho, haswa watu watakapofuata utaratibu.
Ndio.
Serikali iko tayari kuruhusu watu wakaandamana, alimradi wafuate utaratibu na mambo yaende. Nafikiri ndio hoja ambayo inaweza kuwa wazi kwamba serikali ya sasa haichelei na wala haiogopi watu kuandamana, ila inachokikataa ni kuandamana kwa kuleta vurugu, kwa hiki ambacho kimefanyika sasa na ikafanikiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaweza kuliona kwa haraka kulizungumza. Ni ujumbe tu kwamba uhuru wa kujieleza umeruhusiwa na umekuwa mpana. Ni serikali ambayo ni ya kidemokrasia zaidi, inaweza kukubali kukosolewa au watu kutafuta uwanja wa kujieleza kwa namna ambayo wanaona inafaa, alimradi isiwe tu kwamba ni kuvunja sheria.
Pengine kwa nini vyama vingine vya kisiasa vinakataa maandamano haya?
Vilikataa, na umetumia lugha nzuri, viliyakataa maandamano haya, si maandamano yote.
Ndio.
Kwa sababu viliona kwamba sababu zilizotolewa na Chadema juu ya kuandamana kwa maandamano haya zilikuwa ni sababu ambazo hazikuthibiti, kwani zilikuwa tayari sababu zile zilizotolewa tayari zilikuwa zinashughulikiwa na wote walikuwa wameshirikishwa katika kushughulikia mambo haya na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Pengine yanaweza kubadilisha kitu gani haya maandamano?
Hayawezi kubadilisha chochote kwa sababu mambo yalikuwa useme yanaweza kuongeza msukumo wa kuendeleza kile kinafanyika. Labda kubadili katika kile ambacho tunaweza tukasema labda ni suala la hali ngumu ya maisha kama ilivyoonekana kwenye mabango ya waandamanaji wa leo, lakini si zaidi ya hapo. Haya mengine yanayobaki ni kwamba tayari yalikuwa yanatekelezwa. Tunataraji kuona jambo jipya jinsi serikali itakavyojibu juu ya hili jambo jingine, labda la hali ngumu ya uchumi, labda itakuja na maelezo au itakuja na maelekezo au itakuja na majibu au hata majawabu.
Pengine wapinzani wenza wakuu unaweza kusema kwa hivi sasa wana hali gani kufuatia maandamano haya?
Hapana, hakuna cha kwanza wana hali gani, kwa sababu maandamano yalikuwa hayawahusu wala hayawapingi. Yalikuwa ni maandamano yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo wameyatekeleza, na wao walieleza uhuru wa kuto kutekeleza maandamano yale, kuto kushiriki kwenye maandamano yale, ndio uhuru wenyewe. Wakati yule anataka hivi na mwingine hataki hivyo, kila mtu anakuwa na uhuru wake, na si kwamba uhuru wako umuumize mtu mwingine au matashi yako yamuumize mtu mwingine. Hapana.
Ndio. Pengine unatamani Watanzania wajifunze nini kupitia maandamano haya? Wabaki na nini katika vichwa vyao?
Wajifunze kwamba yakifanyika mambo ambayo hayavunji sheria yanaweza kutekelezeka, na kwamba serikali haimo katika njia za kujaribu kuzuia kila jitihada za kuleta maendeleo na watu kujieleza, na ni kwamba utaratibu uliopo ni kwamba taratibu zifuatwe na kadhalika. Na siamini kwamba yatakuwa ni maandamano ya kila siku, lakini uhuru wa kujieleza sasa umepewa kipaumbele na unakaribia kufikia ule wa wakati wa Bwana Kikwete wakati anaongoza serikali, kwamba watu wanataka kueleza mambo yao, alimradi hawavunji sheria waruhusiwe, kwamba masuala ya udikteta hayamo. Yaani kwa hiyo mtu anataka kuja kusema serikali ya kidikteta, serikali sio sikivu, atakuwa aseme ukweli, lakini ukweli ni kwamba maandamano yamefanyika na yamefanyika kwa amani. Kwa hiyo jambo jingine la kujifunza ni kwamba wananchi wanataka kujifunza jinsi gani wanaweza kufanya mambo yao bila kuathiri miundombinu wala kutatiza shughuli nyingine za kuzalisha mali wala kuivuruga serikali na kuvuruga biashara nyingine za watu.
Halafu hapo hapo pengine Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaweza kikaongeza nini kupitia maandamano haya, kwa sababu ukiangalia tunautazamia uchaguzi hivi sasa.
Kinachoweza kuongeza ni chenyewe kifanye, kwa sababu hatuwezi kukiamulia kiongeze nini. Wao wana kamati kuu zao, wana halmashauri kuu zao, wanaweza kupitia humo wakatunga mikakati na pengine wanayo tayari ya jinsi gani wauendee uchaguzi, au kwa maandamano au kwa mikakati mingine ambayo wataona inafaa kwa wakati huo, alimradi haivunji sheria.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, huyo alikuwa ni Hamduni Maliseli akizungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea hasa katika maandamano haya. Maandamano haya yana maana gani? Je, yanaweza kubadilisha kitu gani katika taifa hili? Hayo yote yamegusiwa na Hamduni Maliseli. Jina langu ni Latifa Leonard Kita na hii ni News Updates kutoka hapa VOT Media. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.